Okay, tunaye mrembo Miss Ilala 2021. Na ni mrembo kweli, mambo ni aje?
Poa.
Bado tupo kwenye mwezi wa Malavidavi. Umependeza.
Thank you.
Umependeza sana. Jina kamili?
Anaitwa Beatrice Alex Akio.
Okay.
Ni Miss Ilala, first runner up, ni Miss Dar es Salaam, third runner up, second runner up, and Miss Tanzania, third runner up.
Oh. Level yako ni kubwa sana.
Thank you.
Okay. So far leo tuko kwenye Miss Dazon. We ni mrembo na nafasi ya urembo wako ndio imekufikisha kuwa hapa. Unaizungumziaje hii kwa mabinti wengine ambao wanaochukulia urembo tofauti?
Kwanza kabisa mimi nipende jamii yetu kwanza itambue urembo sio wao wanavyofikiria tu, kwa sababu ikitokea kimefanyika kitu kibaya kwenye mitandao ya jamii kinachomhusisha mrembo kinakuwa kikubwa zaidi kuliko akifanya mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo kupitia yale sisi ambao tuko nyuma pia tunajifunza kwamba nikifanya kitu kibaya leo, ina maana jamii ambayo inanitazama mimi, ambayo imeniamini na kunipa hii title, itakuwa disappointed. Kwa hiyo unapoingia katika hii platform, hauingii tu, haufanyi kitu kwa sababu yako peke yako. Kuna watu ambao wako nyuma yako wanakusupport, kuna watu ambao wanatoa pesa zao, watu ambao wanakusupport at like mawazo and everything. Unapoingia katika hii platform, hata kama ulikuwa na mawazo sometimes negative, wale watu ambao wako nyuma yako wote hautakuwa na furaha kama utawa disappoint. Kwa hiyo vile ambavyo jamii inafikiria, it's very opposite. Ndio maana sisi leo tuko hapa. Ingekuwa ni platform ambayo inapotosha wasichana, inapoteza wasichana, sidhani kama mimi ningekuwa hapa leo. Au kama ingekuwa ni platform ya kushow off and unaenda kufanya mambo mengine, sidhani kama leo ingekuwa Miss Dar es Salaam inaendelea na mrembo mwaka 2018. Lakini pia hata anayeshikilia Miss Tanzania mwaka huu, na yeye alishawahi kuwa Miss 2018. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi like whole series ya waandaaji wa Miss Tanzania wengi wamechukua vibali wanaandaa, kwa sababu wanajua how important hii platform is na inawasupport vipi wasichana ambao wanatamani kufikia pale ambapo wana a dream.
So wewe umeolewa?
I am not married yet.
In a relationship? You're single. Uko single.
Come on.
Swali gumu.
I am a beauty queen. That's all.
Swali ni gumu.
I am a beauty queen.
So you're single.
I am a beauty queen. I am Miss Tanzania. Third runner.
Okay.
Yeah, that's my identity.
By the way, changamoto ipo sana ukiwa mrembo kama hivi, kila mtu anataka ajaribu nafasi ama ikoje?
What do you mean, like mrembo?
Kwa nje mtu anapokuona na nini?
Yani, mimi kitu ambacho ninaamini katika being beauty, it's ipo katika macho ya mtu. Wewe ukisimama ukasema mimi I can do this, mimi nipo in this way, hamna mtu ambaye anaweza kakataa. Kama you have the guts kusimama na kusema mimi niko hivi na naweza nikafanya hiki, kwa sababu gani mtu anje kupinga? Kwa sababu kama unatoa a positive energy, that means hautakuwa tayari ku accept negative energies. Kwa hiyo like anza kujiambia wewe kwanza, like mimi ni mrembo and I can do this.
Okay. Kuna siku tukuone kwenye video vixen?
It's okay, wananitafuta watu wengi DM, lakini I am not sure if I am ready to do that, and mimi binafsi I cannot do that. Sio kwamba ni kitu kibaya, lakini nimesema let me focus katika urembo, and I think ni kitu ambacho I am passionate with and ninakifanya kwa moyo wangu wote. Kwa hiyo kama ningekuwa passionate na Ovixen, nadhani ningekuwa nimeshafanya kwa sababu watu wengi wananitafuta.
Wapo wasanii wakubwa
Yeah, why not?
na ukawakatalia.
Jamani, watu wanataka kazi nzuri. Okay, unajua mpaka kufika Miss Tanzania sio kitu kidogo eh. Tumepitia mashindano like madogo madogo mengi, mnakutana, imagine Dar es Salaam nzima ukawa in top 3 ukafika Miss Tanzania, sio kitu kidogo. It means kwamba ume invest effort. The same effort mtu anahitaji ukapate kuifanya katika kazi yake. Kwa hiyo anapokufuata anajua jinsi utamproduce kitu kizuri, which is not bad. Lakini kwa sasa hivi I cannot do that. I just appreciate kwa chances ambazo ananipatia, lakini
Kwenye issue ya video vixen.
hapana. No, thank you.
Okay, nani akija huwezi mkatalia kwenye video vixen? Yaani ukasema msanii fulani smart na nini, huwezi ukasema hapa nitajaribu.
Wewe unamfikiria nani?
Sijajua wewe
Hamna ambaye anaweza kaja nikamkubalia.
Una vina Vixen.
Hapana.
Unaichukuliaje hii kazi?
Sio kitu ambacho kipo moyoni mwangu. Kwa hiyo yani,
Okay.
yeah.
Okay, movie tukuone kwenye movie.
Kwenye movie series, let's expect that.
Mm.